Mwanangu, nimepita kwenu pale nimekuta kuna kidemu fulani kilikuwa kinafagia.
Kidemu gani hicho?
Mwanangu, kidemu fulani hivi cheupe cheupe afu tena kifupi kifupi hivi.
Kifupi kifupi?
Eh,
Au ni huyu mgeni huyu kamia juzi juzi tu hapa?
inawezekana kwa sababu so mara kwa mara namkuta pale. Yaani mara ya kwanza hii.
Ah, itakuwa huyu mgeni kamia juzi juzi huyu mwanangu.
Ah, sasa mwanangu sikiza nikupange mwanangu.
Ndio.
Sasa mwanangu yule demu mimi nimetoka kumuelewa.
Kumulaki vipi yani?
Ah, kwa maana sio mshikaji mwanangu hivi yule shampenda yani nishamuelewa kinoma.
Una hela? Maokoto yapo?
Ah, kwenye swala la maokoto ndugu yangu, wewe uzinahisi unanijuaga mwanangu.
Au sio?
Ah,
Maokoto kama maokoto yapo mimi fresh mwanangu na mimi kabisa yani.
yapo tu hapa ya mwanangu, sisi tupoza elfu 10.
Oa sio mwanangu mambo ya kuzungusha zungushana sipendi.
Ah, mimi nakupa sasa hivi hivi. Na ndugu yangu, kwani mimi na wewe tunakuaga na shida?
Kama koto hapo tunamaliza jambo jepesi hilo.
Yaani kabisa hata sasa hivi wewe unaondoka nayo.
Mbele hela? Ah, mimi hata mbele hela hata mamangu namuua ise.
Unaondoka. Sikiliza sasa.
Ndio.
Shika hii hapa.
Ah, chateni.
Eh, shika hiyo afu tena uhakikishe kila kitu kinakaa sawa.
Sio bandia hii.
Bandia kwani wewe unaona hapa kuna hela bandia ndugu yangu?
Sasa ongeza hata cha tano basi mwanangu.
Ah, wewe bwana, wewe ni hapo huko kwenye mgodi wa pesa hapa. Ah ah. Hiyo bwana kwanza ufanye vitu yani utakula nyingi yani hapo huko mgodini hapa.
Au sio?
Hapo upo kwenye mgodi wa pesa hapa.
Ngoja niweke sije kapotea bure.
Eh, kabisa kabisa.
Mwanangu hilo limeisha mwanangu. Hilo.
Eh, ndio hivyo hivyo, ndio hivyo.
Sababu nakala sana sasa hii ya kwangu sasa liachie.
Ah, nimeshakuachia, nimeshakuachia.
Eh, limeisha hilo mwanangu, limeisha sijali.
Eh, ndio hivyo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Da, sasa nimekuta kuchemba sababu ni jirani yangu tunakaa sehemu moja, nyumba moja. Sababu pale mtaani pale wanakunyemelea wengi sana pale mtaani. Kwa mimi nimeona sasa hii kwa nafasi hii niko nayo nisipoteze kwako. Sasa mbona unafurahi Aisha?
Ah, nimefurahi tu.
Na mimi napenda ufurahi hivyo hivyo. Ndio kidogo langu nyeupe na kwa nyeupe sana. Inakuwaje sasa? Maana kubwa tuongee sana, vitendo vinajenga.
Huo ukubwa na wewe.
Ah, watu wakubwa. Kwani hapo kwa mtu mdogo hapa kwani hapa labda kakaa mtu mdogo labda tunaongea mambo ya utoto. Sasa kwa mtu mdogo hapa labda nimekaa naye. Si nimekaa na mkubwa mwenzangu tunashauriana moja mbili tatu hivi tunajua tena.
Ah, ah, ah. Rafiki yangu.
Niambie rafiki yangu.
Yaani hii ndio tukio umeenda kunifanyia mwanangu?
Sasa tu gani mwanangu?
Hapa ndio umemaliza kila kitu, au sio?
Mtogo ushaisha.
Ah, ndio jinsi nilivyokuwa siwasikii.
Sasa wewe umekuja kuharibu sasa.
Nimekuja kuharibu.
Umekuja kuharibu mwanangu.
Nimekuja kuharibu. Ah, mwanangu mimi unanipa hela yangu bwana.
Umekuja tulia kwa tulia kwa tulia.
Unanipa hela yangu bwana. So unitulie kwa sababu wewe huwezi kufika unachukua hela yangu.
Bana, sikieni niwaambie.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Alafu tena samahani kwanza, samahani kwanza.
Mkitaka kugombana, kapiganeni huko.
Kupigana sio shida.
Kwa hiyo umeniita hapa kwa sababu hiyo.
Ah, ah, naomba hela yangu bwana.
Ah, hela gani?
Naomba hela yangu. Kwani unajifanya
Hela gani?
Subiri kwanza, subiri kwanza.
hujui?
Wewe umeniita hapa unamaanisha nini? Yaani kwanza umeniita hapa ili uonyeshe kama nyinyi ni wamba sana mnajua kupigana au umeniita hapa ili
Ah ah.
Amna baby, huyu naye akili zake sijui zikoje.
Madam, ngoja nikwambie.
Umeharibu mwanangu. Eti baby.
Oya, unanipa hela yangu kudadeki.